Malizia Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga, mbunge wa Ludewa, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi. Kwa niaba ya wananchi wa Ludewa, naomba sasa swali namba 429 lipewe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Viwanda na Biashara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga, mbunge wa jimbo la Ludewa, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi unganishi wa madini ya chuma na makaa ya mawe ya Liganga na Mchuchuma uliopo katika wilaya ya Ludewa mkoani Njombe ni mradi wa kimkakati na upo katika hatua za awali za utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unategemea kutekelezwa kwa ubia kati ya Shirika la Maendeleo la Taifa NDC ambalo litakuwa na asilimia 20 na kampuni ya Sichuan Hongda Group, kampuni ya China yenye asilimia 80. Baada ya majadiliano kuhusiana na baadhi ya vipengele katika mkataba wa utekelezaji wa mradi huu kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuanza utekelezaji wa mradi, mwekezaji aliomba vivutio ambavyo vimeshindwa kutolewa na serikali kwa sababu vinakinzana na sheria mpya namba 6 na 7 za mwaka 2017 ambazo ni za Natural Wealth and Resource Contract Review and Renegotiation of Unconscionable Terms Act ya mwaka 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi sasa majadiliano na mwekezaji huyu yanaendelea, ikiwemo suala la ulipaji wa fidia kwa maeneo yote ya mradi yaliyothaminiwa. Utekelezaji wa mradi huu utaanza mara baada ya kukamilika kwa majadiliano hayo.
Mheshimiwa Joseph Kamonga.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Ludewa wangependa kufahamu kwa kuwa wamesubiria fidia hizi kwa muda mrefu, je, kwa nini serikali isitenganishe majadiliano na mwekezaji na swala la fidia ili wananchi wa jimbo la Ludewa waweze kulipwa fidia mapema? Na pia ningependa kufahamu ni lini serikali itaanza kutoa elimu ya kuandaa wananchi wanaoathirika na miradi ili waweze kunufaika na miradi hii. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga, mbunge wa jimbo la Ludewa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli katika mradi huu fidia kwa wananchi iliyothaminiwa ni jumla ya bilioni 11.037. Katika majadiliano au katika mkataba ambao tuliingia na kampuni ya Sichuan Honda, ilikuwa yeye kama mwekezaji atakuwa na wajibu wa kulipa fidia eneo hilo ambalo atakuwa analitumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kama nilivyosema, baada ya majadiliano mwekezaji huyu tutaangalia sasa kama tutafikia mwafaka, maana yake yeye atakubaliana kulipa fidia, lakini utekelezaji wa mradi huu lazima uanze mwaka 2021-22. Aidha tumekubaliana na mwekezaji huu Mheshimiwa Mwenyekiti au hatukubaliana, lakini mradi huu lazima uanze kutekelezwa. Na ni maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameshaelekeza na ni utekelezaji ambao unaenda kufanyika katika mwaka wa fedha ujao. Kuhusu swala la elimu katika eneo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli serikali imekuwa ikiweka fedha kwa ajili ya kuelimisha wananchi namna ambavyo watashiriki katika ujenzi wa mradi huu, kwa maana ya local content, kwamba wao watafanya nini, watashiriki vipi katika mradi huu mkubwa wa Mchuchuma na Liganga. Kwa hiyo fedha zinatengwa kila mwaka na elimu inaendelea kutolewa kwamba sasa mradi huu ukianza, naamini elimu itatolewa zaidi kwa sababu tayari watakuwa kwenye ushiriki wa
Waheshimiwa, tupunguze sauti, mnaongea kwa sauti kubwa. Waheshimiwa, tumsikize Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba sasa tutakapoanza kutekeleza mradi huu elimu zaidi itatolewa ili wananchi wa eneo hili waweze kushiriki katika utekelezaji wa mradi huu kikamilifu.
Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa, kuendelea kuzungumzia mradi wa Mchuchuma na Liganga kwenye bunge letu bila utekelezaji thabiti ni aibu, ni wa muda mrefu.
Tangu enzi ya kina Mama Mary Nagu akiwa waziri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unasuasua kwa sababu mwekezaji hana mtaji wa kutosha. Ndio maana ameshindwa kulipa fidia. Kwa nini serikali mnamkumbatia huyu mwekezaji? Kwa nini msiachane naye? Kama Mama Samia anataka huu mradi uendelee, mkamtafuta mwekezaji mwingine na serikali mkawekeza vya kutosha.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo la nyongeza. Mheshimiwa Waziri Profesa, karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tunijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya. Ni kweli mradi umechukua muda mrefu, lakini pia lazima tukubaliane kwamba mwekezaji huyu Sichuan alikuwa na mkataba na serikali kupitia NDC. Kwa hiyo mkataba wake lazima uhitimishwe kisheria. Tukienda papara tutapata matatizo kwa sababu ni utawala, lakini nimpe tu taarifa kwamba government negotiation team leo hii wanakaa na tunaamini ndani ya mwezi huu mazungumzo yatakamilika, ama tuende naye au tuachane naye kisheria, tuende kwenye mwekezaji mwingine. Lakini tumesema kabisa kwamba kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mradi huu lazima uanze ndani ya mwaka ujao wa fedha.
Asante sana Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Viwanda na Biashara.